Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii idara ya sensa ya Marekani iliripoti kwamba asilimia 55 ya wanawake weusi waliojiorodhesha walipiga kura Novemba mwaka 2018, ikiwa ni asilimia 6 ya idadi waliopiga kura kwenye ngazi ya taifa. Wanawake weusi wameonekana kwamba watakuwa kundi muhimu sana la wapiga kura kwenye uchaguzi ujao wa Novemba mwaka huu, kwani zilipokuwa zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi wa katikati ya awamu mwaka 2018, Wamarekani wanawake weusi walijitokeza kwa wingi kupiga kura. Taarifa kamili tuungane na mwenzangu Harrison Kamau.
Bev Jackson ni mwenyekiti wa kamati ya Wamarekani weusi wa chama cha Democratic katika wilaya ya Cobb, jimbo la Georgia. Anakumbuka jinsi hapo zamani ukumbi wa kuonyesha filamu ulikuwa na sehemu mbili za kuingilia, moja ya weusi na nyingine ya wazungu.
You know, years ago, you
Miaka iliyopita wewe na mimi hatungeweza hata kutembea kwenye baraza ya juu, na tulilazimika kwenda kwenye mlango wa pembeni na kutatazama. Angalia kile kinachotokea sasa.
Hivi karibuni wilaya ya Cobb imebadilika kutoka kitongoji kilichoaminika kuwa cha Republican ambacho kilikuwa sehemu ya wilaya ya spika wa zamani wa baraza la wawakilishi Newt Gingrich na kugeuka kuwa wilaya ambayo wanawake weusi wameingia kwa kishindo katika siasa. Chama cha Democratic kimekuwa kikitegemea kila mara wanawake weusi na ni wapiga kura waadilifu wa chama hicho kwa vizazi kadhaa, ambao licha ya kukiunga mkono kwa dhati chama hicho hawajawahi kupewa nyadhifa muhimu za siasa. Hakujawahi kuwa hata gavana mmoja mwanamke mweusi. Kulikuwa na maseneta wawili wanawake weusi na darzeni ya wabunge wanawake weusi. Katika miaka mingi iliyopita, wanawake weusi wamekuwa wakishiriki uchaguzi na kupata ushindi kwa kishindo kuanzia baraza la wawakilishi hadi kwenye uongozi wa bodi za shule za wilaya. Caris Davis ni mjumbe kwenye bodi ya shule ya kaunti ya Cobb.
Knowing that I'm in a district that is
Kutokana na kuwa nipo kwenye wilaya ambayo ina wanafunzi wengi wa mchanganyiko wa rangi, na baada ya kufahamu kwamba kundi hilo halikuwa linawakilishwa kwenye bodi ya shule letu, niliona kwa mara nyingine ni jukumu langu kugombea tena na kutoa mchango wangu kwenye mjadala.
Na kifo cha Marekani mweusi George Floyd mnamo mwezi Mei alipokuwa amekamatwa na polisi wa Minneapolis kimerejesha mazungumzo kuhusu ikiwa wanawake wengi katika jeshi la polisi kunaweza kupunguza utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Women in Blue ni filamu ya hivi karibuni ya Deidre Fishel inaonyesha ustadi wa maafisa wa polisi wa kike katika idara ya polisi ya Minneapolis wanavyoweza kutuliza ghasia. Pia inaonyesha changamoto za wanawake katika idara ya polisi iliyojaa wanaume ya Minneapolis. Ifuatayo ni taarifa kamili.
The challenge is to treat everyone involved in that call neutrally.
Katika filamu yake Women in Blue, Deidre Fishel anaorodhesha baadhi ya changamoto zinazowakabili polisi wanawake wanaposaidia maafisa wenzao dhidi ya utumiaji nguvu kupita kiasi katika idara ya polisi inayosimamiwa na wanaume. Filamu hiyo inaakisi matokeo ya utafiti mmoja ulifanywa miaka ya 70 na taasisi ya kitaifa ya polisi na kugundua kwamba polisi wa kike hawatumii nguvu kupita kiasi na wanaamini kutotumia nguvu kuliko wenzao wanaume.
I just knew that.
Nilijua kwamba nilitaka tu kutengeneza filamu ikionyesha ni nini wanawake wanaweza kufanya wakati huu ambao nchi yetu iko kwenye msukosuko kuhusiana na utumiaji nguvu wa polisi.
Hala, unajua kwa nini nimekusimamisha? Usiwe na wasiwasi, naona unatetemeka. Tulia tu, tulia, yote ni mema.
Unaweza kuona kwenye kituo cha kusimama gari ni kwamba mwanaume huyo ambaye alikuwa amesimamishwa na Alice, kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa na hulka ya ulevi na alikuwa na heshima kamili ya utu na sio sheria pekee.
Lakini unaweza kuona filamu hiyo inaonyesha pia wanawake wametengwa wakiwa ni asilimia 16 tu katika idara ya polisi ya Minneapolis.
The chief has selected no women for his executive team.
Mkuu hajachagua mwanamke hata mmoja katika timu yake ya utendaji.
I have a great deal of respect for Chief Rondo.
Ninamheshimu sana Mkuu Rondo, lakini jambo ambalo linaumiza zaidi ni kwamba katika kazi inayoongozwa na sauti za kiume wanapoteza mtazamo wowote wa kike.
Huko Seattle, mkuu wa polisi Carmen Best anasema kwenye idara yake matangazo ya ajira yametengenezwa ili kuvutia zaidi wanawake kwenye jeshi hilo.
We want to show more women.
Tunataka kuonyesha wanawake zaidi. Tunataka kuonyesha wanawake katika nafasi tofauti. Tunataka kuonyesha kuwa sio kila wakati ni kufukuzana kwenye magari na milio ya bunduki na kuvunja majengo.
It's not just that we need more women.
But we need a lot.
Si tu kwamba tunahitaji wanawake zaidi, lakini tunahitaji wanawake wengi zaidi wasiokuwa wazungu. Anasema anafikiri hapo ndipo idara za polisi zitaweza kubadilika. Filamu yake inaonyesha polisi wachache wa kike weusi kama Alice White wakipanda safu hadi uongozi wa juu. Mkuu wa idara ya polisi Best anaeleza uzoefu wake mwenyewe wa kupanda safu hadi uongozi wa juu. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.